Bana, mambo vipi?
Mambo safi.
Yanga baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo, mechi na Al Hilali ya pale Sudani, ikaenda kupoteza mechi na MC Alger kule Algeria. Yanga anasafiri anaelekea Mazembe. Yanga anasafiri wakiwa na full squad. Kwa full squad ile kikosi chenu mnaona matumaini yanarudi?
Mimi na matumaini makubwa namna timu ambayo inasafiri sasa kwa full squad, lakini kurudi nyuma kidogo niseme, usiseme imepoteza, sema Yanga imeteleza kwa michezo miwili mfululizo. Imeteleza, sio imepoteza. Nayo kwa kucheza kwao Yanga pale katika michezo miwili mfululizo, maana yake imepata uzoefu mwingine ambayo uzoefu ule funzo lile anaenda kwenda kuhitimisha katika TP Mazembe. Kwa hiyo mimi nina imani na timu yetu namna ilivyokuwa imesafiri.
Mtani wenu anacheza Jumapili, anacheza na kibonde wa timu. Mtani anaenda kutafuta alama 6 ili azidi kuwacheka,
Mtani anaenda kutafuta alama 6 kwa vibonde wenziwe. Anaenda kutafuta alama 6 kwa vibonde wenziwe. Na mimi kama mtani sipaswi kumuombea dua baya, namuombea mtani akafanya vizuri, lakini kwa namna ninavyomuona mtani, namna alivyokuwa amechoka vile na wachezaji wake, sijui kama atapata hizo alama 3 kwa
lakini yeye anaombea dua baya nyinyi.
Sasa dua hiyo baya haiwezi kumpata mtu, dua ya kuku alimpati mwewe bana. Sisi tuko vizuri sana, ndio maana yeye leo inamuuma sana.
Wanatamani kuona mkirudi nyumbani mapema,
Hatuwezi kurudi nyumbani mapema. Yaani story kwetu sisi haipo kabisa. Yaani kama utakuwa unaamini kwamba mwaka jana katika mashindano ya klabu bingwa, na sisi tulianza vibaya vile vile katika mechi mbili za awali.
lakini mlianza vibaya mechi mbili za awali, lakini mechi ya kwanza mlianza vibaya, mechi ya pili mkashinda.
Tulikuwa na pointi moja tu.
Hiyo moja, lakini safari mechi mbili mfululizo.
Sasa tunataka tuoneshe maajabu, story huwa zinavunjwa, tunataka tuoneshe maajabu sasa. Tunakuhakikishia kabisa mchezo wa kesho tunakwenda kushinda kwa kishindo. Kwa namna yoyote ile, mimi nakuhakikishia hilo. Kwa namna yoyote ile, iwe itakavyokuwa. Iwe usiku, iwe jua, iwe mvua, sisi kesho kutwa tunarudi na ushindi hapa.
Mashabiki wa Yanga wameonekana wamesafiri kwa wingi sana kuelekea Lubumbashi. Hiyo yote inachagizwa na hiki unachokisema.
Yaani hiyo ni morali ambayo wao wanaamini wanaweza kukifanya, na mimi nakuhakikishia kabisa move au halisia au hali ya Aziz Ki inarudi kesho kutwa, inarudi kesho.
Unatamani kumuona Aziz Ki akianza badala ya Chama?
Na ndio wa kwanza kutupia goli huyo. Mimi na kesho utarudi hapa nakwambia kabisa. Yaani nakuhakikishia kwambia natamani Chama kumuona akianza.
Hautamani kumuona Chama akianza?
Lakini natamani kimuona Aziz Ki anafunga goli la kwanza na kurudisha hali yake ya michezo.
Kwa hiyo yupi unatamani aanze ili afunge, yupi unatamani aanze?
Mimi natamani kumuona Chama kwa sababu naburudika na namna vile anavyofanya Chama akiwa uwanjani. Hili ni jambo naburudika sana. Hata kama timu yangu inakosa ushindi, lakini namna anavyogawa ile mipira na namna ya kudribble ile mipira, mimi nafarajika sana kumuona Chama anaanza. Lakini naona mimi nasikia raha endapo Aziz Ki atapotupia katika wavu katika mpira.
Hamutamani kumuona Prince Dube mwana wa mfalme akiweka kambani?
Yaani hilo jambo ambalo ndio linanikera na linaniumiza. Lakini katika hamu yangu mimi nataka mfunguzi wangu wa magoli kesho nimuone Aziz Ki anaanza kutupia hilo goli.
Watu wamekuwa wanamwataki sana Prince Dube na mpaka mashabiki wa upinzani kusema kwamba mmepigwa. Inaingia akilini kweli?
Wao wanamfahamu Dube namna alivyo. Kama sisi tumepigwa, wao Dube wanamfahamu namna alivyo. Wala si mgeni yule. Wala injinia kukosea kumta. Ule ni upepo unapita kwa mchezaji yote, upepo unapita. Hata huyo Aziz Ki hakuperform kwa haraka hapa Tanzania alipokuwa ameingia. Lakini mimi nakuhakikishia ndio mechi ya uhai inarudisha uhai wa Yanga Africans siku ya kesho. Utaona wewe.
Mmeenda kumchukua Israel Patrick Mwenda. Mlifanya swap, inaonekana kama kamtego fulani mlikatengeneza hivi kumtoa Simba kwenda Singida na kumleta Yanga.
Hiyo ndio kazi ya benchi la ufundi. Ukisikia una benchi ya ufundi nzuri, una viongozi nzuri, una kocha mzuri, hao ndio kazi yao namna ya kufanya. Wanatoa cross, wanaenda kufunga wenyewe pembeni huko. Ndio maana ya Israel Mwenda walikuwa wanafanya hivyo.
Mnarudisha baadhi ya watu wa zamani sasa hivi ili kuisaidia timu. Hauoni kama timu ndo ilikuwa inapotea, mmeamua kuwarudisha wale?
Ni nani amerudi?
Mfano kama Cedric Kaze na Sadikika anarudi kuwa kocha msaidizi ndani ya Yanga.
Sasa kurudi mwalimu si shida. Walimu wote wanazunguka Tanzania ile dunia mzima wanazunguka. Anakwenda huko Benchika atarudi, Gamondi atarudi kwa namna yake, sio. Robertinho atarudi na Usidi Kazi karudi. Kila mmoja atarudi katika nchi kwa namna yake, lakini kurudi kocha wala kuondoka kwa kocha siku anaondoka kocha mbaya, isipokuwa tu mnamtumia kwa wakati na namna gani mnamtumia basi.
Natamani kumuona mtu kama Julio akifundisha Yanga.
Hiyo itakuwa maajabu sasa baskeli baada ya kupanda baskeli.
Maajabu bata kupanda basikeli.
Kwa nini?
Haiwezekani kabisa. Haiwezekani kabisa. Watu wana chembe chembe za uadui na uhasama kabisa. Wanaendaje kufundisha timu kubwa kama ile? Kazi ya kufundisha Julio, anafundisha timu ndogo huko, akafundisha timu ndogo. Akafundisha timu kubwa tena Julio.
Lakini ni kocha na yeye.
Timu inataka imfundishe Julio namna ya kupanga vikosi vyake. Yaani timu ile ya Yanga nataka imfundishe Julio namna ya kupanga vikosi. Afike uwanjani aangalie timu namna ilivyo, inavyocheza, na dribble vipi, napokea mipira vipi, napangaje, inatoaje matokeo, inatakiwa akasome hilo.
Julio ni kocha mkubwa Tanzania.
Kocha mkubwa wa Tanzania, lakini si kocha mkubwa kwa Yanga. Yanga ni timu kubwa. Ukizungumzia Yanga Afrika, umezungumzia dude kubwa sana, viongozi wangu wanasemaga dude kubwa sana wanalizungumzia. Sasa Julio ni mdogo sana katika hilo.
Unatamani kumuona akianza Diarra au Khomeini Abubakari?
Ai, unasema hiyo kipenzi cha roho yetu hata wana Yanga bwana Diarra. Sisi Diarra akikaa golini tuna imani naye. Yaani kwanza kuwa na imani na kitu, au sio bwana? Hata kama yatatokea mabaya unasema kabisa ni bahati mbaya, kwa sababu Diarra namna alivyokuwa golini unamuona kabisa kwamba Diarra anacheza, hachezi mwili tu peke yake, mpaka moyo wake unaingia uwanjani. Yuko tayari kuriski kwa kadi ya njano, kadi nyekundu, lakini kwa kuhakikisha kwamba pale tu kama kapteni hajatimiza majukumu yake anakwenda yeye kutimiza majukumu. Sasa tunataka mtu kama yule ambaye unamuona kabisa huyu mtu anaumia na hii timu. Yaani kufungwa kwake ni tatizo. Lakini makipa wengine au kufunga kwao inakuwa sio tatizo, anafunga mtu akibeba maji kunywa anakunywa na golini. Haumii.
Ukimwona akikosekana Khalid Aucho unatamani kumuona akianza Duke Abuya au na Mkude?
Yaani Khalid Aucho ni giant katika timu ya Yanga na ana vitu vingi. Kwanza timu ile yeye ameizoea, sio yeye imemzoea. Yaani ile timu imemzoea Khalid Aucho. Timu yenyewe ile yakikaa kati pale kwenye dimba la kati Khalid Aucho, timu yenyewe ile inasema tuna mtu hapa kati anaweza kutuelekeza mashambulizi wapi apeleke. Na ni kweli kabisa. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Wakati tunacheza na mtani wetu Simba Sports Club, uliona namna gani ulivyokuwa ametoa mpira na kumpelekea nani huyu anaitwa nani yule alikuwa ametoka yule Bwede. Sasa mtu kama yule mwenye macho ya kuona, tunataka mtu kama yule yuko kati, macho yake yashakwenda pembeni, macho yuko kati, macho yake yashakwenda kati ya goli. Sasa ndio wewe unasema mtu bwana yule ni professional bwana huyo. Ndio maana akaitwa Doctor Khalid Aucho. Ni doctor yule. Sio kama kuchoma sindano, doctor wa mpira. Sio doctor wa sindano yule, doctor wa mpira Khalid Aucho. Mtoto wa Uganda yule.
Natamani kuona maingizo mapya yakiendelea kuingia.
Kama nani?
Mnatamani kuona maingizo mapya yakiendelea kuingia ndani ya Yanga?
Sisi sasa hivi sio wakati wa kujaribu. Zipo timu, sio mechi ya kujaribu. Hii mechi tunakwenda kucheza kesho sio mechi ya kujaribu. Hii ni mechi ya kiushindani. Iwe jua iwe mvua, tunahakikisha tunarudi na pointi 3 na goli moja. Hiyo goli moja kwanza nakuhakikishia kabisa huo ni mtaji tunaingia nao. Yaani wajue wana Kongo wote, wapenzi wa TP Mazembe, wajue tuna mtaji wa goli moja tunaingia nao. Na mfungaji wa goli hilo nimkwambia Aziz Ki haipingiki. Hata kama atapewa sekunde 2.
Shukrani.